Mazito kuwahusu wekundu wa Msimbazi Simba, mengi yamezungumzwa mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumaliza msimu wao wakiwa katika nafasi ya tatu, kitu ambacho kijatokea kwa muda mrefu sana, na Azam FC kushika kunako nafasi ya pili. Vingi vimezungumzwa, nini hasa kinaenda kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutamatisha msimu wao katika nafasi ya tatu na rasmi kutupwa kunako michuano ya kombe la shirikisho kunako michuano ya kimataifa. Mengi sana yameweza kuzungumzwa, kipi hasa kinawasumbua wekundu wa Msimbazi Simba, itakuwaje? Kipi hasa kitafuata katika msimu unaofuata? Nini wataenda kurekebisha kutokana na yale mapungufu makubwa ambayo wekundu walikuwa nao hasa katika swala zima la usajili. Ahmed Ally ameweza kufunguka vingi na kuzungumza kuhusiana na hilo. Amesema kitu ambacho anataka kukifanya ni kwenda kurekebisha huko upande wa usajili, na amezungumzia kuhusiana na michuano ya shirikisho, ni kwamba ni michuano mikubwa na ni michuano rasmi ambayo inatambulika, hivyo wekundu wa Msimbazi Simba hakuna shabiki anayefurahishwa na wao kwenda kushiriki kunako michuano hiyo, lakini ndio jambo ambalo limeweza kutokea na hawawezi kulibadilisha. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba inabidi wafanye kitu katika hilo, kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kunako michuano hiyo ya shirikisho. Tunajua wananchi Young Africans si mara ya mwisho walifanikiwa kwa kiasi kikubwa mara baada ya kufika hatua ya fainali ya kombe hilo la michuano ya shirikisho. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kufika hatua gani? Hicho ndo kitu ambacho kinazungumzwa na kufikirika, lakini zaidi kitu ambacho wanatakiwa kufanya ni swala zima la usajili ambayo imeonekana kuwa changamoto kwa upande wao, na Ahmed Ally amesisitiza kwamba hiyo ndio sehemu ambayo wanatakiwa kujipanga zaidi na kufanya usajili ambao utaenda kuleta matokeo makubwa na kuwaimarisha zaidi na kurejea kwao wakiwa na nguvu zaidi kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja, lakini pia kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Asante mtazamaji wa Mtanange TV, zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.